Ninaamini kuna mito ya maji itamwagika asubuhi ya leo. Ninaamini hautabaki jinsi uliingia. Bwana atakugeuza kwa kiwango tofauti, kwa maana kuna nguvu ya Bwana inatembea mahali hapa, kwa maana kuna uwepo wa Bwana unatembea mahali hapa. Naomba uwepo ukuguse, naomba uwepo kubadilishe maisha yako kwa jina la Yesu. Tunaachilia Bwana atembee, tunaachilia Bwana aonekane, tunaachilia mkono wako onekane ndani ya mkutano kwa jina la Yesu Kristo.
Sema amena kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ya, tunajifunza kuhusu utakatifu wa Mungu. The holiness of God, la sainteté de Dieu. Bwana Yesu asifiwe. So kabla sijasahau, kuna kitu Roho Bwana ananiambia mahali hapa tutafanya next week. Acha nikwambie. Next week tutafanya kitu inaitwa financial prophetic manifestation. Unajua hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acha nikuexplique kidogo. Nasema muonekano wa kinabii kuhusu uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya aje? Ni wewe ndio utajua. Nahitaji kuja na pesa next week. Sitachukua pesa yako, siko maskini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si maskini. Yesu wetu ana pesa. Ni kuna baki tu kilomita chache nipate hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ninga natembea kwa hiyo pesa. Amen. Usione watumishi wa maskini, hakuna maskini hapa. Utakuja na pesa yako. Kama ni sheki andika, kama ni sheki kuja naye. Najua kuna wengine wanatia kwa benki. Tukiomba wewe utashika pesa yako, tuta multiply. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Hapo tukimaliza unatia pesa yako mfuko unaenda kaa. Ni mimi ndio nasema. Amen. Hakuna mtu atachukua pesa yako. Sasa ukikuja na 50 nikimultiply by 10. Sasa hiyo ni pesa si 500. Kuja na kiwango cha pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa ni yako mikono, kama ni sheki, kama ni 1000 na multiply. Na watumishi wataomba ili kwamba kabla hajafika Disemba hiyo pesa uwe nagusa. Bwana Yesu asifiwe. Usio mtu kugusa 100 kwa wiki, 200 kwa wiki. Na unaomba Mungu jameni. Amen. Ambia jirani yako, our God has money. Ambia jirani yako, Mungu wetu ana pesa. Amen. Si kila kitu ni chake jamani. Hiyo tu ndio nakwambia kwa sababu unajua Roho akitufunulia sana tunaweza sahau. Amen.
So kwa dakika chache tunajifunza kuhusu utakatifu wa Bwana. Kanisani muda mwingi tunakuwa na mazoea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza. Amen. Tunakuwa na mazoea na Mungu mara nyingi. Unajua Mungu anatumika jinsi anataka kwa wakati na kwa msimu wake. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama Wakristo, sisi kama wanadamu tunakuwa na mazoea. Kabila yangu tumezoea Mungu hivi. Amen. Kwetu tumezoea Mungu hivi. Wacha tu nikwambie, Mungu atendi jinsi nyumbani kwetu tunafanya. Kuna mazoea iko kwa familia. Ukija kwa Mungu kuna utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisani muda mwingi tuna ukabila. Oh, huyu ni Mkongo, huyu ni Mkenya. Sisi tunaona kama wanadamu, lakini Mungu ana ukabila. Bwana Yesu asifiwe. Tukifata Kristo anatuunganisha na makabila yote. Mimi naweza kuwa Mkongo, huyu ni Mnigeria, huyu mwingine ni Mbrazili, huyu ni Marekani. Sisi sote tunapatikana kwenye kanisa. Hiyo ndio asili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo hajakufia kabila, bali Yesu Kristo alikufia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, Yesu Kristo amekufia kanisa. Ukijua kama Yesu Kristo amekufia kanisa, hautakuwa na ukabila. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa na kabila na ukabila. Tutafanya jinsi Mwenyezi Mungu anatuongoza. Amen. So wacha tuone maana ya utakatifu. Kwenye Biblia kuna kitu tunaita keywords. Keywords ni maneno ya muhimu sana ambayo mara nyingi huwezi pata maana yao ukitizama kwenye kamusi ya Kiswahili. Kwa maana hii Biblia tuko nayo imeandikwa kwa lugha tatu ya asili, na ili upate tafsiri halisi ya haya maneno muhimu,
Lazima urudilie kwa hiyo asili yake. Biblia imeandika katika lugha ya Kigiriki, Biblia imeandika katika lugha ya Kiebrania na imeandika katika lugha ya Kiaramaiki. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaona mara nyingi mhubiri akisimama anasema neno kwa Kiebrania, kwa sababu kutaka kujua asili ya hiyo neno, chimbuko. Na ukijua chimbuko mara moja utajua maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tukitumia lugha ya Kibembe, lazima niende undani kwa Wabembe nijue neno nasema aje, ingawaje hata tunaitumia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Wakenya vile vile, unajua lugha huwa mara nyingi inaongelewa na mazingira watu wako. Unaweza fika mahali wakutana sana sana down country, watu wanatupa neno, kumbe ni Kiluya au unajua ni Kiswahili. Kienda Nairobi, Mombasa, watu hawaelewi. Ukitaka kujua maana ya kitu lazima urudie kwa asili ya neno. Bwana Yesu asifiwe. So tangalia utakatifu katika Kigiriki na Kiebrania ina maana ni gani? So kwa Kigiriki mtakatifu wanamuita Agios, na kwa Kiebrania mtakatifu wanamuita Kadosh. So kwa Kigiriki maana ya mtakatifu ni hatua ya kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Naenda polepole tuelewe. Utakatifu kwa Kigiriki maana yake hatua ya kubadilishwa na kufanana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Kiingereza wanasema mzuri, wanasema being progressively transformed. Yaani ni hatua mtu anaenda anabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukikuja kwa Kiebrania wanasema utakatifu ni hatua ya kujitenga na. Bwana Yesu asifiwe. Haijaachana, kujitenga na. Bwana Yesu asifiwe. Kubadilishwa na kujitenga na utakatifu wa Bwana. Tukisema Bwana ni mtu ambaye ana mamlaka, mtu ambaye ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia kuna misemo miwili ya Bwana. Ukikuwa mtumwa utaita yule mtu ambaye anakuongoza Bwana, kwa sababu anakuongoza. Sisi tunamuita Bwana Mungu aliye mbinguni is more powerful. Bwana Yesu asifiwe. Iko na authority, iko na uwezo na mamlaka. Ndiposa Biblia ikasema Sarai akaita mume wake bwana wangu. Amen. Kwa lugha nyingine, kwa tafsiri nyingine, ukisema huyu ni bwana wangu, kama mama anasema baba ni bwana yake, maana yake anamaanisha huyo baba ana mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Unataka enda ku birthday, bwana anakuambia baki. Sio ni bwana, yaani ana mamlaka, unabaki unavua nguo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio heshima.
Amen. Yaani tunaongelea kubadilishwa, kujitenga kwa mamlaka ya Mungu, kujitenga kwa mtu ambaye anamiliki maisha yako, kubadilishwa kwa mtu ambaye akikwambia hiki unaenda, kwa mtu ambaye akikwambia fanya hivi unafanya. Haya ndio mambo tunaongelea mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe wakati mwingine tukiona utakatifu unaelewa ni
kutokugusa hiki,
utakatifu ni kujitenga na kubadilishwa, ili kwamba utembee kwa sampuli, kwa muonekano wa mtu ambaye anakumiliki.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unaona kanisa zingine mchungaji na Wakristo wanafanana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mchungaji akisema ndio nasikia watu wanasema huyo ndiye mchungaji kusema na kada si dawa. Ni kisa alifunza kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kanisa langu wa mama wote wataingia na vitambaa, ni maandiko. Hawatakuta zingine vitambaa, lakini ndio wamefunzwa. Anasema nikikuona nje mwimbaji unavaa suruali kapatoka hapa hautaimba. Na ni kweli akikuona tu Sunday anakuja sana tena kutupa nje. Sio makosa, ni utaratibu na gisi yeye anataka kanisa ijitenge na. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nakutana mtu anasema huyu mchungaji mbona ni hapana, ni utaratibu. Utakuta kusema ikuwe vile sio mwaka mmoja, utakutana amefunza watu miaka 3. Ili watu waelewe, sio mchezo. Unaweza kutana unafunza huko, unafunza bibi yako mara ndio unafunza ndio kaenda kinyume. Siku nyingine utafunza tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji wetu kuwa tayari. Mambo ya Walawi, Leviticus 19:2. Tumesema utakatifu ni hali ya kubadilishwa na ni hali ya na Leviticus. Sijui kama tumepata Mambo ya Walawi 19:2. Tunaenda polepole, ndakuwa mdogo mdogo sana.
Yes.
Soma polepole.
Tunasoma Mambo ya Walawi ama Leviticus 19:2 ama 19 aya yake ya pili. Biblia inasema, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli, uambie mkutano, mutakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. 3 inasema.
Tunaweza kaa.
Amen.
Na ndio maana ukisoma Biblia mara nyingi ukuwe makini. Biblia ni kitabu kimeandikwa na kina uwezo na Mungu. Tafsiri inakuja wakati hapo unachunguza zaidi, imeandikwa imeandika haja. Kuna grammatical uses. Kuna utumiaji wa grammar kwa hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili kwamba utafsiri vizuri jinsi ilivyo. Bible nasema nena na mkutano wote wa wana wa Israeli uambie mtakuwa watakatifu. Kwa Kiingereza nasema you shall condition. Mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana wenu ni mtakatifu. Hapa tunaona Mungu anapatia wana wa Israeli condition. Condition kwanza, yani anapatia kile ambaye yeye iko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana mara nyingi kwa kiongozi usipatie wenzako siku ya mapema unakuja nyuma wataifuata. Wewe kwanza uko rassembler. Saa 10, saa 9:50 ushafika pale. Bwana Yesu asifiwe.
So Mungu wetu chochote alipokuambia tufanye, yeye mwenyewe iko. Mutakuwa ni condition kwa yeyote yule atakubali kuenenda na Bwana kuwa mtakatifu.
Na swali nilikuwa najifunza, Mungu aliwaambia watu wakuwa watakatifu na wako watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa swali linakuja, kwa nini Mungu amesema hivi?
Kumbuka Israel ilikuwa surrounded, yani walikuwa wanazingirwa na mataifa ambao wanaabudu miungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Mataifa mengine ilikuwa inaabudu miungu. Sasa Mungu akakuja na kuwatolea shuruti. Mungu akakuja kuambia condition ili ambayo taifa lake litaenenda.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja?
Kumbuka ya kwamba ni huyu huyu Mungu kachagua hii taifa badala ya wengine. Akawaambia, mkinifuata na mkifanya hiki na hiki mtakuwa taifa langu takatifu.
Yaani Mungu alimaanisha muje mimi ndawabadilisha na mjitenge na miungu ya kigeni. Bwana Yesu asifiwe.
Na ukiangalia historia ya wana wa Israeli utaona ni process. Haikuwa ngumu ama haikuwa rahisi au watu kuenenda jinsi Mungu anatarajia.
Bwana Yesu asifiwe. Fungua Waefeso 5:27 tuone Yesu na anatuambia nini juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na utajisomea tena Waefeso 1:4, hiyo tutasoma.
Waefeso 5
27.
27 Waefeso, Biblia inasema apate kujiletea kanisa tukufu
Yes. Apate kujiletea kanisa tukufu
lisilo na hila wala kunyanzi
lisiwe na hila wala kunyanzi
wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawa.
wala lolote kama hiyo,
Amina.
Amen. Hapa Yesu anasema sababu alikufa msalabani. Alikufa msalabani kwa sababu kanisa iko na utukufu. Amen.
Kristo alikufa ili kanisa iwe na glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kanisa isikuwe na lawama, ili kanisa iwe takatifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani Kristo alikufa ili kanisa lake lijitenge na mambo yapi ambayo kanisa litajitenga nayo? Kumbuka tunaishi katika dunia.
Bwana Yesu asifiwe.
Dunia hii sisi ni wasafiri. Ingawaje sisi ni wasafiri, tunaishi.
Amen. Na kwenye unaishi kuna asili, hautakimbia asili. Na kunaishi kuna tamaduni. Asili na tamaduni ni hizi ambazo zinaingiza mtu atende dhambi na kosa na uovu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Za Kristo amekufia kanisa ili kwamba kanisa tujitenge na asili, tujitenge na tamaduni zetu ambazo hazienendi kulingana na yeye Bwana wa mabwana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Sasa tukikuita utakatifu ni kumaanisha umejitenga.
Wakongo wana asili, wana tamaduni zao, kabila zetu zina asili zao. Wakenya vile vile wana tamaduni na wana asili zao.
Sasa wewe ujitenge.
Kuna asili. Mtu akikufa unamzikia kwa nyumba. Unajua lengo yake? Lengo yake anaamini mzimu. Mzimu wa mtu anakuja anamwambia toka, enda hivi. Sasa Kristo anasema haje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna patano ya mtu aliyekufa na mtu yuko hai.
Lazima ujitenge nayo katika jina la Yesu. Mtu akikufa mpeleke makaburini, hakuna uhusiano. There is a total separation.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanielewa?
Ndio utakatifu sasa huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Unajitenga na.
Kuna asili za kabila zingine, pombe ni asili. Mimi kuna watu nimekaa nao, mtoto akizaliwa anatoka hospitali wanampatia primus na kisimbi. Wanamtia pombe kidogo kwa kinywa. Wanasema huyu mtoto atakuwa anakunywa tu pombe. Sasa huyu kudili nani? Wewe ni Mungu tu, hautamweza kwa sababu ni asili. Atasio na mtu mwenye anakunywa pombe asili. Kuna kabila ni asili. Hata okoke atajificha tu chini ya kiti anakunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sasa ili kwamba uwe mtakatifu lazima ukubali kujitenga na. Ni hatua ya kwenda unajitenga.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna asili kabila watu mpaka watu watano watano. Niko nakuelewesha sasa uelewe asili ni nini. Watu watano watano. Yaani ni asili mtu. Unajua asili ni aje? Ukoo wote. Unajua kuna kabila na kuna ukoo. Kama sisi kwetu ni Washibwenda. Amen. Nakumbuka. Amen. Washibwenda.
Yuko Washibwenda Unakutana wote.
sijui asili yao. 3 femmes, 4 femmes, 5 femmes, 6 femmes. Bwana Yesu asifiwe.
Ukienda kwa wadada,
hakuna yule kuna bwana mmoja, watoto 7 kwa baba, na yeye anaenda Goma kucheza. Bwana Yesu asifiwe.
Ukienda kwa mtoto watoto 3,
iko South Africa, anachia baba. Bwana Yesu asifiwe. Ukoo.
Ukikuwa mtakatifu lazima ujitenge. Useme hii madhabahu ya ukoo natoka na mimi nafuata Kristo. Kwa maana kwa mtakatifu ni kujitenga, unabadilishwa na Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hautadanganya kwa mtakatifu na wakati kuna asili na ukamati. Kuna tamaduni za maisha. Kuna nchi zingine kabla mtu hajaoa mpaka akae na mwanamke hata miaka 2. Ndio atakubali kama atamuoa asimuoe. Sasa wewe mtu miaka 10 na mwanamke 10, ataoa aje? Je, Kristo anatuambia hivi? Bwana Yesu asifiwe.
So tunajitenga na vitu ambavyo tunapenda.
Huwa mimi naambia watu si mchezo, hii si mchezo. Mimi maisha yangu nilikuwa napenda kusoma. Na nilikuwa Mkatoliki, naambia watu nilikuwa Mkatoliki.
Kusema kwa Kristo sio
Catholic Nairobi. Nikubali tu kurudia Mkatoliki. Huko tena Wakatoliki wanaita mtu akitoka mwa Katoliki kwa karatasi wanakupatia ya kunani, wanakusomea misa. Sasa hiyo kwake akasema hii ndio mission nilikia nayo. Kubali tu. Alipatia grab Biblia ya Katoliki. Akaambia tu nenda jiwaze. Na hapo niko mwinjilisti, na hapo napenda somo. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia scholar, akaendelea tu tutafuta scholarship hapa. Ni jina yako tunatia na pesa tumaliza ya soma kila kitu. Kubali tu kurudia.
Yaani unajitenga na kile kitu unapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe utaweza? Kama sote tunapenda Bulaya, tupate ofisa anakupatia nafasi, utaweza? Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nani ametoroka kanisa la Bwana?
Unajitenga na hicho ambacho unapenda.
Usimaanishe kuimba hapa ndio shetani atakuacha. Shetani haogopi kuimba. Shetani anaogopa application ya neno. Shetani haogopi boniko hapa. Watanijaribu na nini? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja niko kwa internet. Unajua internet na niko na browse. Naona video na nikujia. Mzungu. Kifaransa mrefu. J'aime ton profil, je t'aime, bla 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 bla. Akasema nikamwambia tu, est-ce que tu me connais? Mimi ni nani? Nikamwambia tu sasa mimi na wewe kama kuko njia ya biashara tuongee, mambo mengine ujinga. Kwa picha anza kufungua video nakwambia. Na mimi nilikuwa natoa hiyo laptop yangu hapo, anafungua nikamwambia wewe acha ujinga shetani. Unanijua? Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja nikakielewa, hiyo ni tentation ya shetani. Ningefanyaga ujinga na yeye, picha zangu angesambaza. Wako na makamera wanafilmia wa ujue. Waisha jua Mungu sina Biblia kama maana ya Mungu. Yaani shetani kuna njia nyingine anaibisha watu. Pale pale nikauliza jamaa mwingine akicha, sasa wewe hiyo video zako walipostinga ilikuwa aje? Ah, nikasema tena mimi ningeingia blanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nakwambia juu jue utakatifu ni kujitenga na,
Bwana Yesu asifiwe.
ili ufate Mungu. Si ati haupata, yani haukubaliani na mambo. Kuna mambo unakubaliana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na maisha mabaya unapata connection Nairobi. Je, nikienda sasa hivi Nairobi niko sawa? Bwana Yesu asifiwe.
So Yesu lengo la kukufia kanisa ni kuwa watakatifu, tubadilishwe na asili ya dhambi, ya makosa, ya uovu. Tujitenge na dhambi ambayo inatoka kwa asili, ambayo inatoka kwa tamaduni zetu, ili kwamba tumfanane na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya mambo nakwambia ukifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona pointi mbili. Pointi ya kwanza, nani mtakatifu? Pointi ya pili, faida ya kuwa mtakatifu. Hii pointi ya pili hata hiyo na leo. Amen. Hata hiyo na leo pointi ya pili, acha niende haraka tumalize. Mtakatifu ni mtu ambaye amebadilishwa na kujitenga na asili ya kikabila, ya nchi, ambayo anajitenga na dhambi. Dhambi ni uasi mbele za Mungu. Anajitenga na makosa, makosa ni kinyume cha makubaliano. Anajitenga na uovu. Uovu ni kisichopendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema unabadilishwa, unabadilishwa na dhambi, uasi mbele za Mungu. Unabadilishwa na makosa mahali ambapo uko, usivunje utaratibu ambao uko. Unabadilishwa na uovu, machukizo mbele za Mungu. Kuna mambo Mungu anachukia. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio utakatifu. Amen. Na kina nani wanaitwa watakatifu? Ni Wakristo ambao walimkubali Kristo. So Petro wa kwanza 1:16 usisomi, inasema ni Agano Jipya, niyo tumesoma hapo mwanzo, inasema kama jinsi iliandikwa, muwe watakatifu kama jinsi Mungu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Soma waraka wa kwanza Yohana 1:9. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja tufanye hivi.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 inasema,
Waraka wa kwanza Yohana 1:9.
tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolee dhambi zetu
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata kutuondolea dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuwa watakatifu haje katika kuungama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, mtakatifu ni mtu ambaye anajitenga. Amen. Ni mtu ambaye anabadilishwa. Kuungama ni mtu wakati anakubali, anasema ukweli kwa makosa aliyotenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mwingine ukikosea mwenzako unaenda kuongea ukweli ulifanya kwamba mtengeneze. Kutubu ni kujutia makosa na unahitaji msamaha, ndio tofauti. Amen. Mkristo atubu, Mkristo anaungama, anasema kweli. Kwa maana ukienda mbele za Mungu unaambia Mungu, nimesema hivi, nimefanya hivi, Mungu akusamehe. Biblia inasema Mungu ni mwaminifu. Kama ukiongea ukweli, ni mwaminifu, anatuokoa na anatoa tena hiyo dhambi, tunakuwa watakatifu. Yaani tuko watakatifu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Kila wakati ukienda kinyume na Mungu, kuna roho wa Mungu yuko ndani yako, anakurudisha kwenye mstari katika njia ya maungamo.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ukiungama, Mungu anaondoa hiyo kitu
na unakuwa tena mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuangalie watu watatu kwa dakika chache nimalizie hapo. Tunataka tuangalie Ibrahimu. Utajisomea kwa muda wako Mwanzo 12:1 na tutasoma. Ibrahimu, Biblia inasema alikuwa anaikaa na Wakaldayo. Na Wakaldayo walikuwa wanaabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba Mungu amuite, kitu cha kwanza alimtenga. Mungu kitu cha kwanza aite mtu, anatafuta mtu awe mtakatifu. Na ili kwamba atafute utakatifu ndani yako, lazima akuepushe na vitu ambavyo havitakuingiza katika utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kenye Mungu amefanya, alimtoa, akamwambia toka.
Na wakati Ibrahimu ametoka, ni huko huko amepatana na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hatuwezi kuona mkono wa Bwana. Hatuwezi kuwa watakatifu ikiwa bado tunagusa mitishamba ambao babu zetu wametuachia, ikiwa bado tungaliki na uchawi wa kujilinda ambao mababu zetu wametuachia. Hakuna utakatifu ambao tutauona hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Uko kanisani lakini unaamini nguvu za kichawi. Uko kanisani lakini unaamini nguvu za wafumu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unashusha Mungu level. Unashusha Mungu thamani. Unashusha Mungu uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikakutana na dada mmoja hapa Kakuma. Nikamwambia kwa nini hakuji kwa maombi masiku? Akaniambia, akaleta story zingine. Nikasikia story kwa interesant, nikamwambia tutaonana. Sasa nilikuja akaniambia nina magonjwa fulani huko watu wakaniambia twende Hong Kong kuwafunga. Nikamwambia dada, kuja kwa kwa maombi kweli kusina kuonaka mapikipiki kaloweka kwa matri. Sasa kuwafunga kwa Mungu ashindwaki na kitu. Karibu Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Wewe ambaye ushaenda kuwafunga, ujue ya kwamba hakuna Mungu ndani yako na hakuna utakatifu ambao utapata mbele za Mungu. Ni sharti utubu, ni sharti urudie, ni sharti ulale katika madhabahu, Bwana akutakase tena upya.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hatuwezi tumikia wabwana wawili. Swate umoja tutampendeza, swate umoja tutamchukiza. Sasa huko kwa mume,
Na kama ukichukiza Mungu, hata maombi yako Mungu hayasikii. Ingawaje Boni anaweza tabiri yake, ingawaje Jeremia anaweza tabiri yake, ingawaje wakuu wetu wa maombi wanaweza kuombea aje, kwa sababu
Kwa mfumo kuna declaration ya kifumu inakuhitaji. Lazima kuwe delivery, lazima utubu
ili kwamba uone mkono wa Mungu. Wengi hatufanyikishi kwa sababu tulishindwa kujitenga na asili ya kifungo.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia, utationa nilipunguza kufanya injili. Kitambo niko sasa nilikuwa na injili ya nyumba kwa nyumba ku nani Wakristo mko wa mashariki. Kukumbusha watu nini social. Nilienda kwa dada mmoja, bwana yake ni pombe.
Utakufa. Kufa utakufa kama uko ndani ya Kristo. Kufa utakufa kama unafuata Bwana. Kwa maana Bwana ni direction ya maisha yako.
Wakaambia wataniua, nikacheka. Kwanza sikuomba hata ile siku nikasema sitaomba. Sasa nione sasa mchango watafunga. Nikalala. Mpaka hivyo jamaa hata siku kama ishaenda mbele. Nilikuwa na maana sasa basi akiniona hivi anakwenda. Bibi yake apre hapo kuona alinifilmia hivi akataka mnyumba. Akasema balifilmia mtumishi wa Mungu sasa shida zake. Ati ndakufa mimi ndakufa wewe. Nani kwamba Mungu anasema sitakufia Kakuma. Amen. Mungu pia ananiambia sitakufia Kakuma hata bomu ipewe watu hapa Kakuma mimi natoka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Nina ahadi na Mungu. Kama sikufaka 2012 main hospital sitakufaka tena. Ushuhuda ni kwamba wakati nimetoka nyumbani nimefika hapa, nimeona hapo nishakuwa sawa, nikakimbia. Masawa na kanisa sikukuwa nayo. Nikapata ugonjwa wenye umefika napima 24 degree. Niko mwili iko baridi. Yaani ni kiwango unasikia mtu anasema lakini wao usemi ama fungui macho. Niko nasikia mama yangu na madaktari kwa bishana. Madaktari wa Yesu wanasema huyu tumutie kama ndio wapi kwa wanatia kama hizi. Tumutie huko mahali akufie huko. Jamaa mmoja Msudani mrefu akaniambia, akasema huyu tutamtia seruni. Atutia naye seruni. Nilikuwa nato ni Mungu. Wakanitia drip. Alfajiri saa 12 kwa mwezi wa 6 2012. Nabii akakuja. Kijana, ni mawili. Utatumikia Mungu upone ama utatumikia Mungu ukufe. Nikasema aje? Nikaita daktari nikaandika atumikia Mungu. Akaniombea. Saa moja ikafika nikakunywa uji. Na tangu hiyo siku kutoka na spidi mpaka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka kesho Mungu asaidie miaka 10 kama tunafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasimama imara katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Tangu wakati hiyo sirudia nyuma. Kwa wakati unafaa tunachapa kazi. Kwa wakati usiofaa tunachapa kazi.
Kazi ya Bwana acha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nimevutwa university kusoma juu ya kazi ya Mungu. Nikuoneshe makweli Mungu anafanya. Amen. Scholarship hata kaniambia kwanza ikala sasa narudia nini juu ya kazi ya Mungu. Nikasema narudia. Kusoma inakuanga tu hapa kazi ya Mungu tuendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa wewe ushajitenga na nini juu ya kazi ya Mungu? Wewe ushaacha nini juu ya kazi ya Mungu? Wewe ushaacha nini juu Mungu akutendee mambo katika maisha yako?
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Huwezi ona utakatifu wa Mungu kama unaishi maisha ya photocopy, maisha ya kufikiri mizimu. Kwa maana kuna kabila ambazo tunaishi nazo mtaani kwetu hapa Kakuma, wana linki na mambo ya kufikiria mizimu. Muda huu naenda kwa kaburi niongee na baba yangu.
Chineke leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia mtu mwingine anaitwa Yakobo. Utafungua Mwanzo 32:28. Hautasoma, utasomea kwa muda wako. Huyu mtu Mungu alibadilisha jina kwa sababu jina yake ya Yakobo ilikuwa jina ya ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Ukiwa mtakatifu wa Mungu, hautaishi maisha ya uongo.
Ukiwa mtakatifu wa Mungu hautaishi maisha ya utapeli. Ukiwa mtakatifu wa Mungu hautaishi maisha ya ukorofi. Subiri wakati wa Bwana ukafike.
Katumaini inafanya watu wanakuwa waescrow wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya maisha magumu, mtu anakuwa mkora, anaenda kanisani. Anaona tu yani pesa kwanza upatie, mengine tuomba msamaha nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Hao ndio watu mimi nakuja kuwatangazia. Kama umepita katika mambo hiyo, hakuna maombi yenye Mungu atakusikia. Kwa maana yeyote ambayo utaomba itakuwa ni kelele mbele za Mungu.
Mpaka ushuke utengeneze maisha yako. Angalia ukorofi ngapi unafanya.
Bongo si bongo.
Uishaoa tu unaona mwasi kidogo unasema hujaoa. Unakuwa jeune. Kuna wenye ni wapapa hapa akienda Nairobi ni jeune. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuna wenye wa mama hapa akienda jojo wa mama akienda msoko mpaka pataka. Sasa hawezi tu vile.
Na ukiangalia mama anabadilisha macho.
Msoko. Kama tembeaka ni nyumbani na
Sasa unajiuliza huko sokoni anaenda kuna nani anawaangalia na ishaolewa?
Oneka tasie. Wanaopata ukitoa the baba unaweza kuona nakimbia, si ndio hapo? Mimi nishaoa. Sasa wamewasema vipi bwana?
Na macho anabadilisha.
Hakuna mwana ataenda sasa ndio msoko hivi. Si uende tu sasa. Atakia kwanza macho. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ni mzuri kama ni kwa nia nzuri. Akia kwako natia vile juu. Ujamaa mkono huko. Tubu.
Tengeneza maisha yako. Amen. Amen. Rizika na mume wako. Kwa nini unapenda wadogo wadogo na una bwana? Kama uko hapa nafasi huku, tubu ili Mungu maombi yako yajibiwe.
Hii madhabahu kuna Mungu, acha nikwambie hapa kuna Mungu. Kuna watu wanashuhudia. Tuko naikaa chini tunajiuliza ni nini? Ni nini? Tunaona Pastor Jeremia akina Nairobi. Unaona maajabu gani yanafanyika? Wote wao wenyewe. Kasemuka alikuwa unaona maajabu gani yalifanyika. Sasa tutengeneze maisha yetu kwa direct connection. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Nakuletea ujumbe ambao utakufanya upokee kutoka Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Mungu ukikuwa Mkristo lazima Mungu akutoe kwa kitu mbaya. Alitoa Yakobo kwa ujanja akampatia Israeli. Amen. Identification gani Mungu alikupatia nayo? Uko kahaba na kutoa kahaba unakuwa mwimbaji, unaenda na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Huyo ndio Mungu ambaye tunamwita mtakatifu. Mungu anatoka mtu mavumbi, anampeleka na kula na wafalme. Mungu anamtoaka mtu kulanga, anampeleka katika juu.
Ndio Mungu ambaye tunaamini. Amen. Hakuna mtu mwenye Mungu aishatumia ati alikuwa tu hivi. Kila mtu anakuwa na kasoro ili Mungu akupandishe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho tumalize. Kuna mtu mwingine anaitwa Sauli. Biblia inasema alikuwa na roho ya uuaji. Nasoma Matendo ya Mitume 9:1 kwa muda wako. Matendo pia 13:9. Biblia inasema ya kwamba roho ya uaji iliingia ndani yake, akataka kuua mikutano ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alikutana na Kristo, identification ilibadilika, akakuwa Paul. Na yeye akatupelekea mataifa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Roho ya uaji inatufanya tusione utakatifu wa Mungu. Na hii roho ya uaji inatokana na wivu. Haufurahii maisha ya mwenzako, haufurahii kubarikiwa kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe.
Hata kuinua. Lazima kwanza ufurahi kuinuliwa kwangu. Tufurahi sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inaleta kupeana masumu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Na inaleta watu wanakuwa na ubaya kiasi ya kwamba anataka kupoteza wengine katika dunia hii.
Anamtegea sumu mwenzake. Sasa kweli tuko watakatifu wa Bwana kama baki natilia mtu sumu. Kama uko unachonganisha mwenzako, sisi wa Kongo tuna tabia mbaya kulikana hii. Kwa maofisi kwa kazi sisi wa Kongo peke yetu ndio tuko naenda. Yaani unalilia mwenzako. Kama restauration zingine zimekwama kote ni wa Kongo wale wale ndio tuvurugi. Mbegu. Nani amekuloga? Kama sio wivu.
Na wengi wetu tunaingia makanisani, na wengi wetu tuko wahubiri, na wengi wetu tunaimba. Sasa swali ni kwamba utakatifu upi ambao tunaongelea hapa, na Mungu yupi atakujibu?
My friend, utaimba mpaka utaomba mpaka ndio siku anataka tena na kuomba. Hii magoti itachubuka. Je te rassure, utaomba mpaka magoti itachubuka. Nabii atakuja atakutabiria havitafika. Kwa sababu wewe maisha unaishi ni maisha photocopy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafaidika nini? Mtu kuna dili zake afanye vyake apate pesa, uende haribu, unafaidika nini? Unataka tuonyeshe kwa community. Watu na pesa ningeleta kwa community, ningesaidia watu wa community. Ndio katika maneno, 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 maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Kama kanisa tujitenge na hii virus. Kama kanisa tutoke huko na tufuate Mungu kwa sababu ni mtakatifu, na tufuate Mungu kwa sababu anajua moyo wetu, na tufuate Mungu kwa sababu anajua wana wa Ebeneza. Tuache vita.
Sisi sote ni wana wa baba moja. Vita ya nini? Kuna wengine wako hapa ni kuchonganisha tu wazee. Nashukuru baraza wazee watu wamekomaa. Kuna kwa mashida hapa kina utaona watu wanapigana, wanakimbizana. Tuko na roho wa Bwana. Amen. Wasikia makanisa zingine ngumi na ruka. Ngumi, unaona ngumi? Majido. Pastor hapa karateka, Jet Li, James Bond. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ebeneza tuna Mungu mzima. Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka, Mungu anatenda kila wakati. Naye Mungu nakujivunia mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Najivunia Mungu wa Ebeneza, nimekomalia hapa, nimekuwa hapa. Sijawahi ona baraza la kumbuka, sijawahi watu wanapigana. Lakini watu biko miaka 10 wamefanya kanisa hata tano. Siri ya kwanza kumtumikia Mungu ni unyenyekevu. Siri ya kwanza ya kuwa Mkristo ni kuheshimu wanakuongoza. Hata nikwambie tu kweli, hao wote wazee tunaombea ile kanisa. Kila mtu na muda wake tunaomba. Wewe kama waamini hao wazee, usitegemee Mungu wa kanisa atakubariki. Sincerely speaking, ni kweli.
Kama una imani na hii madhabahu, usitegemee Mungu wa madhabahu atakutendea.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza uamini Mungu. Nyumbani watu wanakuanga hivi. Ukisikia kitu cha baba yako unakuja kuuliza. Hiyo ndio utamaliza umbea ukitembea. Amen. Wakristo shauri, usipatie shetani nafasi. Ukisikia mtu anakuambia ati Da Jose amesema hivi, kitu ufanye, enda kwa Da Jose, pigia mtu mwingine simu, umkanushe, hata rudia tena na mtamaliza usiku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio siku. Tuko karne ya 21, hatutaki mashida. Tuko nawaza pesa, tuko nawaza sasa tutaendelea. Tuko tutatumikia Mungu aje. Uko unaleta vitu vingine masombe ya vinonoko. Na tuko nawaza nyama. Bwana Yesu asifiwe. Tumaneno kwa chini. Asipo kuja. Geloro amesema, mimi nimesema hivi.
Wewe pigia kelele, pigia kwa siri, akuye mkuu wa tatu na kura zero atakimbia kama ni bongo. Hiyo ndio vinatumika siku hizi. Nasema maneno na watu, ukini uketa taleta pale. Utaona kama utakimbia. Nishafanya mtu mmoja kuonekana, alisema niko busy. Jua ishajua kama wengine uko pale. Tutamaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Tusikubali shetani atukanyage kanyage.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani huwa mara nyingi anataka apepete, mahali kuna imani, anakuwa anapepeta tu. Ndio Yesu akaambia mtume wake, unaona shetani anataka kuwapepeta kama ngano. Akamwambia Petro, lakini nakuombea wewe ubaki ukaze katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nawaambia usikubali shetani apepete kama ngano. Bwana Yesu asifiwe. Unatia stress ya nini? Sio tuko unaona baraza hapa ni abajene, stress ya nini? Stress ya nini? Hakuna stress ya nini? Usikubali shetani atupepe. Wewe tu mama unasirika cha utaenda kwa mama, unasirika kusalimia mama mwenzako. Kisa mama mwingine ndio amesema na nakula ugali wake vizuri na nakula kanisa kadunda na pendo.
Tukomae tumalize upeto. Tukomae tumalize misodo. Tukomae tumalize udaku. Na tutaona utakatifu wa Mungu. Bwana atatutendea katika jina la Yesu. Barikiwe, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujumbe. Ujumbe kwa apostoliki. Na kurudisha kwa Kristo, ya kuonyesha Kristo ndiye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea next week, next Sunday tutaongelea faida ya mtakatifu. Kuna faida kwa mtakatifu. Unajua kwa mambo mengine ipo wazi kwa Biblia. Kukosa faida ukijitenga na kuishi selo Mungu kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Naishia hapo, najua ujumbe umekuja kuanzia kwangu na kwenda hivi. Unafika muda mzuri. Angalia maisha yako, tunataka kutengeneza maisha yetu kama kanisa. Kuanzia leo tutembee vizuri, tuwe na msemo mmoja. Kama jinsi wa mitume walikuwa Yerusalemu kwenye nyumba ya juu, wametembea katika msemo mmoja, wametembea na umoja kwa pamoja, na sisi ndivyo tunatakiwa tutembee. Bwana Yesu asifiwe. So kama hii neno imekugusa, unajisikia kwamba ninahitaji msaada kutengeneza maisha yangu, sikwambii uje kupokea Kristo, kwamba ukitengeneza maisha yako ni kwamba Bwana tena aanze kuonekania. Muda hii mzuri tunakukaribisha. Kabla sijaita mchungaji aombe, ni muda huu ni wako. Kuja hapo, tengeneze maisha yako, uanze tena na Kristo vizuri, uishi tena katika utakatifu na Bwana, ili kwamba tena Bwana akuongoze kwa hali ambayo ni nzuri.